بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Muqaddimatun fi Tajwid biidhnillah ta'ala. Katika kikao cha leo tutaanza al-maddu wal qasru. Al-maddu wal qasru. Al-maddu lughatan mutlaqu ziyada. Katika lugha chochote kinachozidishwa huitwa mad. Hata katika umri, anaishi umri mrefu watu wasema amaddahu Allahu fi umrihi, wa Allah amempa muula mrefu zaidi katika umri wake. Kwa mad ni mutlaq ziada. Wasilahan italatu as-sauti بحرف من حروف المد الثلاثة عند ملاقاة همز أو سكون. اصطلاحا إطالة الصوت نكرفوش صوتي وكفوتا بحرف من حروف المد الثلاثة، وهروفي miongoni mwa herufi za madda tatu. Inda mulaqati hamzin, pale herufi hizo zinapokutana na hamza, au sukun, au zinapokutana na sukun. Kwa hivyo hapa ametaja sababu mbili zinazosababisha mad, kuvuta katika kisomo. Sababu ya kwanza aliyoitaja inda mulaqati hamzin, pale ambapo mojawapo katika herufi hizi tatu za mad itakapokutana na hamz, au sukun, au itakapokutana na sukun. ويقابله القصر وهو لغة الحبس. Kinyume chake au kwa mkabala wake ni alqasru, na katika lugha alqasr ni alhabsu, kufunga kile kitu, kazuia. Wastilahan ithbatu harf almadd min ghairi ziyadatin alayhi, ni kuthibitisha herufi ya maddi bila ya kuongeza, pamoja na kuhitajika iongezwe, lakini katika hali kama hii haiongezwi. Qala hurufu almaddi thalathatun, herufi za maddi ambazo tumezitaja katika istilah hapo juu, tukasema min hurufi almaddi biharfin min hurufi almaddi thalatha, ni kama zifuatazo: alwawu sakina almadhmumu ma qablaha. Ya kwanza ni wau sakina ambayo kabla yake kuna dhamma. Waliyau sakina almaksuru ma qablaha. Ya pili ni ya sakina ambayo kabla yake kuna kasra. Wal alif, na herufi ya tatu ni alif. Wala takunu illa sakina wala yakunu ma qablaha illa maftuhan. Na ili ile alif Iwe ndiyo hiyo inayokusudiwa ya madda, ni lazima iwe ni sakina na haiwi kabla yake isipokuwa fatha. Tizama, akataja neno ambalo la kuelezea hizi herufi tatu za mad na namna inavyotakikana nyuma yake kuwe, akasema nuhiha. Ukiangalia neno nuhiha hapa ndani kumetajwa herufi ngapi za madda? Tatu. Ya kwanza wau, ya pili ya, na ya tatu alif, sio? Ukitizama vizuri katika hili neno tukilikata, ukisema nu, ile wau kabla yake kuna nini? Naam, kuna dhamma, kama vile tulivyosema alwau as-sakina almadhmum ma qablaha. Kisha kuna hi, ile ya kabla yake kuna nini? Kasra. Liya usakina almaksuru ma qablaha. Kisha kuna ha ambao kuna alif na alif yenyewe ni sakina na kabla yake kuna nini? Kuna fatha. Ndio hapa akasema wal alif wala takunu illa sakina wala yakunu ma qablaha illa maftuhan. Nafikiri iko wazi. Kwa ukishika ile neno nuhiha utakuwa umeelewa hizi herufi tatu za madda na namna zinavyokuja, ni haraka gani iko kabla yake. Walmaddu qismani, na hii madda imegawanyika vigawanyo viwili, asliyun wa far'iyun. Kisha ataeleza ni ipi madda asli na ni ipi madda far'i. Qala fal asliyu huwa al-maddu at-tabi'i alladhi la taqumu dhatu harfi al-madd illa bihi. Al-asli na pia hujulikana kama al-maddu at-tabi'i alladhi la taqumu dhatu harfi al-madd illa bihi, ni ile ambayo dhati ya herufi ya maddi haisimami isipokuwa kwa hii al-madd at-tabi'i. Qala wala yatawaqqafu ala sababin min hamzatin au sukunin. Kadhalika madda hii hailazimu kupatikana sababu ya kupatikana hamza mbele yake au sukun, bali yakfi fihi wujud ahadi hurufi almadd thalatha, bali yatosheleza katika madda hii kupatikana mojawapo wa herufi za madda tatu. Pengine labda kukumbushana, Jundub, herufi za madda tatu ni zipi? Alwaw walya walalif. Kwa hivyo yatosheleza kupatikana waw, ya na alif, ipatikane mad tabi'i. Tuchukulie mfano wa hili neno lililotajwa hapa juu katika kutujuza sisi herufi hizi tatu na namna inavyokuwa kabla yake, nuhiha. Je, ili kuvuta nu kuna hamza kweli ilihitajika hapa? Haikuhitajika. Je, kulihitajika sukun hapa? Haikuhitajika, bali kulihitajika kupatikana herufi ya madda ambayo ni wao, nyuma yake kuna nini? Kuna dhamma nu. Kadhalika katika hi, kadhalika katika ha. Qala wasummiya tabi'iyan لأن صاحب الطبع السليم لا يزيد فيه ولا ينقص. Imeitwa mad tabi'i kwa sababu yule mwenye umbile la salama ambaye yuko salama katika hali yake ya kawaida hazidishi katika madda kama hii wala hapunguzi.
Kwa mfano mtu kusema qala ikiwa katika neno hivi waqala rabbukum, waqala rabbukum, mtu kawaida yosema waqala rabbukum. Ikiwa mtu amekosea utajua. Kwa mfano akasema waqala rabbukum, haikai sawa, sio? Sababu taban mtu alivyoumbwa kama anavyosema hapa, watu ambao wana tabia salim wasoma tu kawaida, wala hawaongezi wala hawapunguzi. Au kwa mfano akasema wa qala rabbukum, akakata kabisa, pia itakuwa nini? Ni makosa. Kwa hivyo yasoma tu kawaida. Qala wa miqdaruhu harakatani, kiasi cha kuvuta madda hii ni haraka ngapi? Mbili peke yake. Wal harakatu miqdaru qabd al-usbu' au bastihi, na haraka ni kwa kiwango cha kukunja kidole kimoja, hiyo ni haraka moja. Anukakunja ni moja, kikunja cha pili ni mbili, moja mbili. Kwa hivyo haraka ngapi? Mbili. Na hii mtu hukisia anaposoma, wala haimaanishi kuwa wakati wasoma huku watikisana nini na vidole, ikawa itatokea mtu yaswali Allahu Akbar akawa yuanza vidole vya tembea tu kwenye swala, la, haijamaanisha hivyo. Yani kwa kukisia ni kiasi cha kukunja vidole viwili au kufungua vidole viwili. Kisha akatoa mifano, mithl qala, ikiwa iko katikati ya neno, ama ikiwa itakuwa mwisho itabadilika hukumu. Kwa mfano, au mithla man qal, akasimamia hapo. Sasa itakuwa tofauti. Sisi tuzungumzie ikiwa katikati ya nini, katikati ya neno ukiwa usoma wa idh qala rabbuka lil mala, mfano namna hiyo. Yaqulu kadhalika qila, ndio mfano wa mad tabi'i. Umeeleweka hapa? Wal far'i, hiyo tutakuja kuisoma insha Allah taala katika kikao kinachokuja. Tufungue msahafu. Tulifika sura gani? Al-Masada. Al-Masada. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Hapa chungeni sana, mara nyingi watu wakisoma kufu wan ahad watia sukun katika fa, wasikia soma walam yakul lahu kufuwan ahad, na sawa sawa ni haraka ya dhamma, kufu wan ahad, sawa. Tayib, tuingie katika suratul Masad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuanze kutaja ahkam ambazo tuliwahi kuzisoma huko nyuma. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Naam. Naam. Tuanze Abul Mumajjad. Kuna idgham lahabin wa tab. Idgham gani hiyo? Idgham bi ghunna. Umejuaje?
Kuwa neno la mwisho mwisho kuna tanwin
Kuna tanwin.
iliyoanza limeanza herufi katika herufi za
Naam. Ambao nini?
alwao.
Alwaw. Barakallahu fik, mashallah. Naam, mwingine? Naam. Kuna mada nyingi hapo, lakini nataka hii tuliyoisoma leo. Mada ninayoitaka ni hii tuliyosoma leo, sio? Naam. Katika hii sura kuna mada, sio? Kadhaa. Lakini sisi tunataka hii ambayo tumeisoma leo peke yake. Usiongeze. Naam. Asema kuna mad tabii katika abi, ni kweli? Naam. Katika abi iko hapa. Mmoja shekha atatuambia abi huna fi mad tabii sahih hadha غير صحيح. Ha? Waambie kuna mad tabii katika abi. Aha. Naam, atuambieni kuna mad tabii katika abi. Naam. Mbona mko kimya? Si msoma sasa hivi mad tabii hii hapa mbele yako. Naam. Naam. Asema haijadhihirika. Hatujasoma hii. Tayib, ikiwa katikati kama qala, yaqulu, qila, lakini ikiwa huko mwisho tutakuja kusoma inshallah biidhnillah taala. Ma aghna anhu maluhu wama kasab. Sio kila mada ambayo yavutwa haraka mbili ni tabii. Sio kila mada ambayo yavutwa haraka mbili ni tabii. Kwa hiyo tutakuja kuona huko mbele inshallah taala. Naam. Ma aghna anhu maluhu wama kasab. Naam. Naam. Kuna idhar wapi? Anhu, kuna nun sakina mbele yake kuna nini? Kuna ha, hiyo ni idhar. Barakallahu fik. Naam. Sayasla naran dhata lahab. Naam. Tafadhali.
Kuna tanwin, kuna
Kuna ikhfa hapa, sio? Iko wapi? Fathatain, alafu mbele yake kuna nini? Kuna dhal. Naran dha, sema kuna ikhfa. Jazakallahu khairan. Naam. Kabla tujaondoka hapa. Naam. Kuna idgham iko wapi? Lahabin wa imraa, sio? Wa imraatuhu. Lahabin wa imraatuhu, wasema kuna idgham bi ghunna. Naam, kabla ya kwenda huko mbele kuna hukumu yote ya maddi hapa. Tafadhali. Mad tabi'i iko wapi?
Mada yake ni
Aha. Dhata. Naam, kuna mad tabi'i katika dhata na nyingine Naran, katika naran pia kuna mad tabi'i hapo katikati. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Naam. Naam, wamra'atuhu. Kuna idhhar shafawi. Kuna idhhar shafawi, mim ina sukun mbele yake kuna nini? Kuna ra. Barakallahu fik. Naam. Hammalatal hatab. Naam. Kuna mim mushaddada hapa pia kadhalika. Kusha. Naam. Naam. Sikii. Tabi'i iko wapi? Hammalata, hammalata. Naam. Barakallahu fik. Fi jidiha hablum min masad. Naam. Tafadhal. Ha? Idgham bi ghunna iko wapi? Sisikii. Tanwin baada yake kuna nini? Kuna mim. Naam, barakallahu. Hablum min, sawa. Ha? Naam. Naam. Jidiha, kuna mad tabi'i katika jidi, jidiha. Naam. Abu Shams, ushajibu. Kabla ya hapo kuna hukumu haijatajwa. Tafadhali. La. Naam. Kuna nun sakina baada yake mim. Kwa hivyo hiyo itakuwa si mim mushaddad, itakuwa hukumu ya nini? Hukumu gani? Naam. Kuna hukumu, naam, idgham bi ghunna, si hukumu ya ghunna, idgham bi ghunna. Naam, alafu ndio yoingia Abu Shams, yeye zake ni zile za mwisho. Yasemaje? Asema masadim bismillah, kuna iqlab hapo. Haya, twende mbele. Qul huwallahu ahad. Naam. Qul huwallahu ahad. Naam.
Kuna dhammatain.
Kabla hapo. Naam. Qul huwallahu ahad. Naam. Kuna chochote hapo? Naam. Idhari kwa wapi? Naam. Ahadun illahu samad. Sio hiyo ashataja Muadh. Kuna madi yoyote? Naam. Allahu. Aha. Itakuwa tabii kwa sababu katikati haraka ni mbili. Allahu samad kadhalika, hiyo itarejelea hapo hapo. Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Naam. Kuna idhhar shafawi lam yalid, sio mim sukun kisha mbele yake kuna ya. Walam yulad kadhalika ni hivyo hivyo, kuna idhhar shafawi. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Kuna wengine hamchangii kabisa. Ha? Changia baba huko nyuma huko, saidia. Naam. Aha. Kuna nini hapo? Kabla idgham. Kabla idgham kuna nini? Kuna idhhar ash-shafawi walam yakun, sio? Alafu ndio mbele yake kuna nini? Naam, ambaye hajachangia upande huu Aba Muadh. Idgham bi ghairi ghunna iko wapi? Yakul lahu, sio? Idgham bi ghairi ghunna. Barakallahu fik. Naam. Tafadhal Aba Ahmad. Kuna iqlabu kabla hujakwenda kwenye iqlab. Naam. Kabla ya iqlab kuna nini? Tafadhal Aba Hudhaifa. Kuna ipi?
Kuna idhhar, sio? Iko wapi? Kufuwan ahad, kuna idhhar hapo, sio? Kuna tanwin mbele yake, kuna hamza. Alafu malizia Aba Ahmad, kuna iqlab, ahadun bismillah, sio? Kuna iqlab. Wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا.